Aina ya takataka ambazo tunaweza kuzalisha mkaa. Endapo vijana wakitambua kwamba manyasi haya wanaweza kuyauza sehemu fulani, basi miji yote itakuwa safi. Watu watahakikisha wanafyeka manyasi sehemu zote na kujitengenezea mkaa.
Tuseme zai la metali ile hapo.
Utakuwa unavaa overall unapochukuliwa kwenye nani.
Amezika sketi.
Leo siongei chochote, tafuta maneno ya kuweka wewe mwenyewe unayeangalia. Nimepigiwa simu, nimeambiwa natumia nguvu kubwa sana. Sasa nakaa kimya, namwacha Mungu atende muujiza wake. Na kama unasema watu hawakuelewi, tumia kunyamaza tu sasa. Labda mzee baba akiona ndo anaweza akanielewa, lakini hawa Tanzania wengine wananiona nacheza tu.
Ndio sababu pana vurumai pale nyumbani. Mwanangu.
Mbona utulie neno kwa mkubwa?
Moja tu ni mbeba ile.
Inua gunia hilo.
Tu nani?
Mimi naitwa Zaidi Isa.
Unafanya kazi gani hapa?
Mi kazi yangu huwa na shughuli ya kuokota takataka hizi aina ya mifuko ya lailoni pamoja na makopokopo, ndio shughuli zangu hizo.
Kwa hiyo mnajipatia kipato kwa kuokota mifuko ya plastiki na nylon.
Alhamdulillah huwa tunapata hela ya kula.
Na kuanzia hivi sasa mkiambiwa kwamba hizi takataka aina ya manyasi, majani Mzifanyie uchambuzi na kuziuza kama linapatikana soko. Mko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo?
Aisee, tupo tayari na tutashukuru sana, kwa sababu itakuwa ni mojawapo sisi tutafanikisha kwenye maisha.
Una uhakika kwamba tukitoa ajira kwa ajili ya kukusanya takataka za aina fulani kwa ajili ya kutengeneza mkaa, mtaweza kufanikisha kuzipata takataka kwa wingi?
Aisee, tuna uhakika huo.
Hapa mko kama vijana wangapi mnaofanya kazi hizi?
Tupo kama wanne hivi.
Na ukiangalia katika masoko yote, madampo yote hapa Tabora, takataka ni nyingi za aina hii zinaweza kupatikana.
Na uhakika huo.
Na chai. Chai ndio bwana. Nataka nijaze mbona haijaisha hii.
Tajiri vipi?
Eh, shwari. Shikamoo.
Marhaba. Hizo zote za mkaa hizi.
Eh.
Sasa mlango hapo.
Nenda ukauzwa hata Marekani.